Habari mtazamaji wa Dasaza Media, kwa matumaini yangu mzima wa afya na karibu kwa mara nyingine ndani ya Dasaza Update, ambapo kama kawaida yetu ni kushare nawe katika kila taarifa, yaani furaha na hata huzuni. Lakini kwa siku ya leo tutashare nawe katika taarifa masikitiko makubwa kwa mwanafunzi Mwanaidi Ali mwenye umri wa miaka 16 aliyekuwa akisoma kidato cha tatu katika shule ya sekondari Sabasaba mkoani Mtwara. Amefariki huku wazazi wake wakidai kuwa chanzo cha kifo chake ni kipigo alichopigwa mwalimu wake aitwaye Masumbuko baada ya kumkatalia kimapenzi, ambapo mwalimu huyo aliamua kumpiga na kupelekea kutoka damu sehemu zake za siri, mdomoni na maeneo mengine ya mwili wake. Lakini kwa upande wa polisi, kaimu RPC Mtwara Nicodemus Katembo amesema mwili wa marehemu ulifanyiwa uchunguzi wa kitabibu na daktari na kubaini chanzo cha kifo chake ni bleeding disorders, yaani kuvuja damu nyingi isiyoganda ambayo ilikuwa inatoka eneo la fizi na kufanya mwanafunzi huyo apoteze damu nyingi, ambapo ilipelekea kusababisha kifo chake, na kwamba ugonjwa huo unasababishwa na saratani ya damu na wala si kupigwa na mtu yoyote. Lakini wazazi wa Mwanaidi wamekana kauli ya RPC na kutaka mamlaka za juu zifanye uchunguzi zaidi kujua undani wa tukio hilo. Ila baba wa marehemu Mzee Ali Omari amesema kuwa mwanaye mara ya kwanza alipigwa na mwalimu huyo hadi kupoteza fahamu na akarudishwa nyumbani kuugua kwa siku kadhaa, ila zilipokaribia siku za kufanya mtihani alirudi tena shuleni akiwa bado ni mgonjwa, na ndipo akapigwa tena kwa mara nyingine na mwalimu huyo huyo kwa kosa la kuchelewa. Vile vile Mzee Ali Omar anasema kabla mwanae hajafariki alimwambia sababu ya yeye kuadhibiwa na mwalimu huyo mara kwa mara ni kwamba alimtaka kimapenzi, lakini yeye hakumkubalia, na ndipo ikapelekea mwalimu huyo kuona chuki juu yake na kumwadhibu mara kwa mara hata kama hakuwa na sababu yoyote. Hivyo mzee anasema kuwa anasikitika sana mpaka sasa mwalimu huyo hajachukuliwa hatua yoyote na hakuna kinachoendelea juu ya ufuatiliaji wa kesi hiyo. Na kwa upande wa mama marehemu ametoa siri ambayo anasema wengi hawaifahamu siri hiyo, lakini ukweli ni kwamba Mwanaidi alitelekezwa na mama yake alipokuwa mtoto mdogo sana, na kwa kuwa yeye hakubahatika kupata mtoto, ndipo akaamua kwenda kumuomba Mwanaidi kupitia ustawi wa jamii na kuishi naye miaka yote 16 hadi kufikia umauti wake, ingawa hakuwahi kumwambia siri yote juu ya kuwa yeye si mama yake. Wimbi la huzuni la kumpoteza mtoto ambaye alimlea kama mwanawe. Kufikia hapo niseme sina la ziada, na huu ndio mwisho wa taarifa hii iliyoletwa nami Dalka Hassan, au katika mitandao ya kijamii utanipata kama Dalka Omari. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kuweza kujipatia taarifa za ndani na nje ya nchi.